Sasa tufululize maeneo mengine ambapo Wizara ya Afya kwa ushirikiano na Johnson and Johnson imezindua mwongozo wa afya ya akili kwa akina mama wajawazito. Hatua hiyo inalenga kukabiliana na msongo wa mawazo na visa vya kujitia kitanzi. Waziri wa Afya Aden Duale alisema huduma za afya ya akili zimejumuishwa katika bima ya SHA. Huduma hizo zitatolewa kupitia wawezeshaji 107,000 wa jamii. Afisa mkuu wa afya Nairobi Tom Mishira Nyakaba alisisitiza afya ya akili kupewa kipaumbele sawa na afya ya mwili. Wataalamu waliongeza kuwa changamoto ni uratibu wa huduma na unyanyapaa.
What do we still need to understand about maternal mental health? How can counties integrate and sustain services? And what practical steps will ensure no mother is left behind? So join me as we welcome our panelists. We have Professor Manasi Kumar. Karibu sana, Professor.
With the evidence we have, the challenge is within the health facilities. They don't have a section space set for mental health services in most of the primary health care facilities. Another thing is that there's stigma. So this affects the health-seeking behavior. Also, I realize there's a missing link between picking the research outcomes and converting it into practice.
But what a great honor. Good morning, everyone. I think for the benefit of those who might not know, and for the Cabinet Secretary, just to remind him, in the last parliament, we passed the Mental Health Amendment Bill of 2022, which was a great achievement for this country. Thank you.